Na mpenzi mtazamaji, karibu sana, karibu tena katika kipindi chetu, kipindi cha afya mfungaji, kipindi ambacho kinaelezea mambo mbalimbali yanayohusu afya ya mfungaji na vipi tutaweza kuhakikisha kuwa miili yetu iko hali ya sawa, hasa tukiwa katika miezi mtukufu ya Ramadhan. Iwapo unafunga runinga yako, niko naye dokta wetu, dokta mtarajiwa, Dr. Mohamed Shahari ambaye anatokea Tanzania, Dar es Salaam. Karibu sana na ujisikie uko nyumbani bana.
Asante sana ndugu.
Naam, kabla hatujakuwa na mapumziko, tulizungumzia masala mbalimbali yanayohusu udaku, tukazungumzia vyakula gani ambavyo vinapendekezwa kuliwa wakati wa daku.
Asante sana.
Je, vipo vyakula ambavyo nyinyi madaktari mnasema kuwa vyakula hivi havipendekezwi kuliwa katika ama wakati wa daku?
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Sawa, watu kama nilivyosema, watu wale daku sana kwa kutumia vile vyakula ambavyo vitakupa nguvu. Watu tujitahidi sana tule vyakula ambavyo vitakupa nguvu. Ama vyakula ambavyo watu wasile, siwezi kusema kwamba vyakula hivi watu katika daku watu wasile. Nadhani utakuwa unawalimit watu. Lakini
Na chakula ni chakula ba.
ila tu kuna baadhi ya vyakula ambavyo labda toxic tunaweza kujua. Vyakula ambavyo mimi naweza kusema kwamba watu waepuke epuke sana kukula kipindi cha daku ni kwanza vyakula vya mafuta. Vyakula vya mafuta. Mtu akawa kula kwake daku, anakula vyakula vya mafuta, anakula vyakula vya mafuta, yani mafuta mafuta tu. Hii ina athari. Athari yake kama ifuatavyo. Ni kwamba utakapokuwa umeingia kwenye kufunga, inawezekana kabisa ikawa mwili wako umehifadhi carbohydrate katika in form of glycogen katika kiasi kidogo zaidi kuliko kuhifadhi katika mfumo wa mafuta. Ina maana kama umehifadhi katika mfumo wa mafuta, ina maana nguvu yako wewe ya utakokuwa umefunga utakufanya utatumia nguvu nyingi zaidi kutoka kwenye mafuta, kwa sababu wewe umekula vyakula vingi, vyakula vya mafuta ndio vyakula vyako ambao ulikulia daku. Kwa hiyo ina maana nini? Sisi tutapokuwa tunakosa, sawa, ini letu litajitahidi, litatoa yale mafuta, itayabadilisha yawe glucose, process fulani tunaita gluconeogenesis, pata glucose ambayo itatupa nguvu, kwa sababu kama nilivyosema kuna baadhi ya seli, mfano kama seli nyekundu za damu, unaona, ubongo, macho, tunahitaji sana glucose. Unaona, kwa hiyo utajitahidi, utatoa ile glucose ili ende kusupply hivi vitu ifanye kazi. Lakini sasa haya mafuta yatakapozidi, unaona, yapo tu yamezunguka kwenye yanaenda. Kwa hiyo yatakapoenda mwili wa mwanadamu unaweza ukabadilisha haya mafuta, unaona, ili yaweze kuleta energy. Inapokubadilisha haya mafuta yaweze kuleta energy, kama haijabadilisha kama kwa glucose, yanaweza kubadilisha haya mafuta kwa kitu fulani kinaitwa ketone bodies, kama nilivyosema. Hizi ketone bodies zinaweza kuleta athari nyingi. Ketone bodies zinaweza kwenda katika figo la mwanadamu.
Ndio.
Inapokuwa zinatoka zile ketone bodies, huwa kawaida zinatoka na maji, zinafyonza maji, zinaondoka na maji. Unaona? Kwa hiyo unakuta mwanadamu katika hali hii, yeye amekaa, amekula mafuta sana. Kwa hiyo yeye mwanadamu anapoteza maji mengi sana kwa kukojoa, kwa sababu tu mafuta amekula sana. Unaona, mafuta tu, lakini process imeenda mpaka imefika kwenye ketone body, mafuta huko maji yametoka mengi. Lakini pia hii ketone body zikizidi na hivyo inaweza kaenda katika seli za mfumo wa fahamu, inaweza kuleta mwanadamu anaanza anachanganyikiwa, mwanadamu anaweza kufika mwingine hata anaweza kuwa mtu amefunga kaa akapoteza fahamu tu, koma, nana. Lakini chanzo tu ni uwiano wa kula kwake vyakula vya carbohydrate na mafuta.
Ndio.
Uwiano wake wa kula vya carbohydrate na mafuta, yeye amekula mafuta sana kuliko carbohydrate. Kwa hivyo vipindi vyakula vya mafuta pia kwa kipindi cha daku kwamba mtu anaenda kufunga, nilikuwa na shauri watu wapunguze.
Alright.
Lakini pia watu wapunguze vyakula vya chumvi chumvi. Yaani vyakula vyenye chumvi nyingi. Mfano, mwanadamu ukapika chakula, lakini chakula chako kikawa na chumvi nyingi sana, imezidi. Ilivyo kwa kawaida katika mwili wa mwanadamu ni kama maji, nadhani nitoe mfano mrahisi, ni kama maji. Maji ukawa kawaida ukatia chumvi alafu ukatia na maji. Sawa? Ina maana itakuwa ina mchanganyiko ule, una concentration fulani. Unaona? Ina maana ile concentration, sawa, Au ule ukali wa yale maji, utaona maji yana chumvi, yana ukali. Ina maana kadri utakavyozidi chumvi, ina maana ukali unaongezeka, na kadri utakavyozidisha maji na nini inafanyaje? Inapungua, ukali unapungua. Unafahamu? Kwa hiyo kwa kawaida sasa damu yetu na ipo hivyo hivyo, sababu damu yetu pia ni maji, sio? Kwa hiyo damu yetu pia ina zile minerals ambazo ni sodium nani, wale ni chumvi. Alafu ina maji pia, alafu ina vitu vingine. Kwa hiyo utakapokuwa umekula vyakula vya chumvi chumvi nyingi, ina maana zile chumvi zitakuwa zinaenda mpaka zinaingia kwenye damu. Ina maana itakapoingia kwenye damu, ina maana mwili wetu sasa utakuwa na chumvi nyingi ndani ya mwili. Sawa? Itakuwa chumvi nyingi ndani ya mwili. Hii chumvi nyingi ndani ya mwili inabidi tuitoe, tuipunguze ndani ya mwili. Umeona? Kwa hiyo utakapokuwa na chumvi nyingi ndani ya mwili, aidha tuipunguze, unaona? Na itakapotoka katika mkojo yenyewe itakapotoka, hatuwezi tukakojoa tu mkojo ambao una chumvi, lazima tutoke na tutoe na maji ili kuhifadhi ule mfumo wa mkojo pia usichubuliwe chubuliwe na zile chumvi. Kwa unavyofanya pia unarudi kule kule, unapunguza maji mengi kwa kula vyako, kwa kula kwako vyakula vya chumvi nyingi. Lakini pia kula vyakula vya chumvi nyingi kunaweza kuleta kama pressure, unaona? Kwa sababu pressure ni hali ambayo chumvi imezidi katika damu pia. Chumvi ikizidi katika damu alafu maji yakawa yamepungua, ina maana mwili unakuwa inakuwa ile damu inakuwa nzito, ina maana unaposukumwa mwili unajitahidi sana moyo kusukuma kwa nguvu. Kwa hiyo unashindwa, na unakuta mtu anapata pressure. Sasa kwa mfano mtu atakapokuwa amekula hivi vyakula vya chumvi chumvi sana vikawa ndani ya damu yake, na yeye maji hakuna ya kunywa, ili akaenda akayayusha ile chumvi ikawa katika hali ya kawaida, maana unaona inaweza kuleta maradhi ya pressure. Sawa. Kwa chumvi pia ni kitu ambacho ukila sana kipindi cha daku inakusababisha pia mtu kupata kiu, kwa sababu tunahitaji kupata maji, unafahamu? Tunahitaji kupata maji ili tuyayushe ile chumvi. Ubongo wetu, yani unapokula katika vyakula vya chumvi, damu inapita itaenda mpaka kwenye ubongo. Ubongo utasense kwamba
Bana, chumvi imezidi kule.
chumvi imezidi. Kwa hiyo inabidi kuna sehemu ni hypothalamus, hiyo sehemu itahisi katika ubongo kwamba hii chumvi imezidi, inabidi tuipunguze. Tuipunguze na nini? Tunataka maji tunywe. Mwili wako utakwambia tunywe, kunywa maji, lakini wewe katika akili yako tayari ushaweka kwamba mimi nimefunga, sihitaji kunywa maji. Kwa hiyo utakuwa unajisababisha kiu, kiu, kiu ambacho kile kiu wewe huwezi kukicontrol. Unaona? Kwa sababu huwezi kunywa maji. Kwa hiyo vyakula vya chumvi chumvi nyingi pia mwanadamu anatakiwa aepuke. Unaona? Vyakula vingine ambavyo mwanadamu anapokuwa anakula daku anatakiwa aepuke sana ni kafeni. Kafeni inamaanisha mtu kahawa kahawa hizi, unaona? Sawa, au mtu kuna baadhi ya chai pia zina kahawa, zina kafeni nyingi, unaona? Vitu hivi pia mwanadamu anapokuwa anakula daku, mimi nahisi anabidi aviepuke. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii nayo inarudi kule kule, inaongeza concentration katika mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Sasa inapoongeza concentration katika mwili wa mwanadamu, ina maana mwanadamu sasa anakuwa anahitaji maji mengi arudishe ile concentration aidissolve, anashindwa. Unaona? Lakini vyakula vya caffeine pia huwa vinapotoka pia katika mkojo, sasa huwa navyo vinahitaji kama nilivyosema na kwanza kwenye chumvi pia. Yaani kitu chochote ambacho kina concentration kubwa, yani kitaonekana kingi katika damu ya mwanadamu, katika maji ya mwanadamu. Ina maana sisi tutahitaji tutoe na maji, maji inabidi yaje kutoka mwili wa binadamu, yawe pamoja na ile caffeine ndio itoke. Kwa hiyo ile process ya kufanya vile tunapunguza maji. Hata kama ulikuwa umekunywa maji, unaona kuna sababu ambazo si za msingi unazifanya, zinafanya maji yako yanachukuliwa naye yanatoka pamoja na mkojo. Unaona? Kwa hivi ni vitu ambavyo mwanadamu anatakiwa aepuke kinakula daku. Lakini kitu kingine mwanadamu ambayo anaweza anabidi aepuke kula daku, siwezi kusema aepuke, tuseme apunguze au atafute mbadala.
Apunguze.
Mfano mwanadamu akawa yeye anasema mimi nafuturu, unaona? Nafuturu na tende. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tufuturu tende, unaona? Na mashallah kipindi hichi ya mwezi wa Ramadhani yani tende zinakuwa nyingi na ndani yani unakuta zipo nyingi pale.
Zinakuwa nyingi.
Sasa mtu anasema tende sasa zinatia nguvu, unaona? Mimi ngoja nile tende. Unaona mtu akataka ale tende kipindi cha daku. Tende sawa ni kitu ambacho kinakupa nguvu kwa haraka zaidi. Kwa Kwa hiyo utakula tende, itakupa nguvu, itakupa nguvu, itakupa nguvu, itakupa nguvu, lakini nguvu yake kama tunavyosema ni vyakula ambavyo, tende ni miongoni mwa vyakula ambavyo vinasagika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo chenyewe kitasagika kwa haraka, kitakupa nguvu, lakini ile nguvu haitodumu, itakuwa tu ipo nguvu inazunguka basi. Unaona? Lakini kama nilivyosema mara ya kwanza, kama itakuwa wewe unakula vyakula vizito na ambao vyakula vyenye carbohydrate nyingi, sawa, au carbohydrate nzito, ina maana itafanya mmeng'enyo wake utakuwa unavunjika taratibu taratibu taratibu, unakupa energy continuous. Ina maana nguvu yako itaendelea. Kwa hiyo watu waepuke kula vyakula vyepesi vyepesi, yani mtu dako tena unakula biskuti, unafahamu? Yani vitu vidogo vidogo, ni mtu anakula biskuti, au anakula nini, vitu kama hivyo. Naam. Kwa hiyo vyakula kama hivi nadhani vya sukari rahisi mtu pia apunguze kula. Naam.
Naam, shukran sana. Dokta, hapo hapo tuje katika watu ambao wanaanza kula daku ama wanakula daku na baada ya kula daku bado kuna muda wanacheki, piga sigara, piga bangi yako, alafu anakwambia bangi inaleta usingizi.
Naam. Naam. Naam.
Hii baada ya kuswali fajr mimi nitalala sana mpaka saa 6 dhuhuri mimi nitakuwa nimelala bila kusumbuliwa na mtu.
Naam. Naam. Naam.
Hawa nao ambao wanatumia miadarati wakati wa daku, tutakuja kuwazungumzia wakati wa iftari katika kipindi chingine, lakini katika kipindi cha daku hawa nao wanaombea vipi?
Naam. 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 Hawa kama nilivyosema, kama unavyosema hivyo vitu, hizo nikotini, unaona. Hivyo ni vitu ambavyo navyo vikiingia katika mwili wa mwanadamu, sawa? Ni vitu ambavyo pia unarudi kule kule katika swala la maji pia. Inaweza kusababisha pia maji yako yakapungua katika mwili wa mwanadamu, sawa? Lakini nikotini ni miongoni mwa vitu ambavyo mwanadamu ukila, sawa? Ndio maana wanasema wakitoka hapo wanalala, sawa? Nikotini ni inaingia katika system fulani wanaita parasympathetic, nani, katika mifumo ya mwanadamu, sawa? Anapokuwa mtu anakula nikotini wanasema wenyewe ana refresh yani, sawa? Ana refresh, sawa? Lakini si kizuri kukula kipindi hichi nikotini, si nzuri kula nikotini. Vitu hivi ni hatari sana kwa afya ya mwanadamu. Si tu kipindi ambapo yeye anatakiwa kula daku, ni kipindi chochote kile mwanadamu apunguze kula nikotini. Nafahamu. Naam.
Okay, sawa sawa, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wamepata swala hili na wameelewa ya kwamba daku ni lazima tulile mapema, yani mapema iwezekanavyo kabla ya fajr ndio inapendekezwa tuchelewe kula daku, yani baada ya fajr, kabla ya fajr tupate daku, alafu fajr ikiadhiniwa tupate kuswali na jamaa, alafu tuendelee na saumu zetu.
Naam. Naam. Tuchelewe kula. Naam. Naam. Naam.
Na ukataja baadhi ya vyakula ambavyo vinapendekezwa kuliwa wakati wa daku na vyakula ambavyo havipendekezwi ama tunaomba tupunguze hasa tunapokula daku.
Naam. Naam.
Katika masala haya nadhani watazamaji wetu wameelewa sana.
Naam.
Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na ajalie watazamaji wetu wote ni wenye kula daku lenye afya zaidi na tu ni wenye watanashati zaidi katika masala haya wakati huu wa kufunga. Kufikia hapa tuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.